Saa 1 kamili juu ya alama. Ujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, na karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni leo. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na mtafsiri wa lugha ishara anafahamika kama Boniface Mureithi. Na muungano wa Azimio la Umoja sasa unataka kuwepo kwa uchunguzi wa kina na uwajibikaji kamili kuhusu ununuzi wa shamba unaosemekana kumilikiwa na kampuni ya simiti ya East Africa Portland Cement. Akihutubia wanahabari baada ya kuzuiwa kuingia eneo la ubomoaji kwenye ardhi hiyo, kinara wa Azimio Raila Odinga amekashifu serikali kwa kukosa kutimiza ahadi yake ya kuwalinda Wakenya dhidi ya ubomoaji. Upinzani umeirai serikali kusitisha ubomoaji na kueleza mipango ya jinsi inayokusudiwa kuwalipa fidia watu walioathiriwa. Tess Njenga na taarifa hiyo.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika eneo la bomoa bomoa la Mavoko Portlands baada ya viongozi wa Azimio la Umoja kunyimwa nafasi ya kuzuru eneo la ubomoaji. Akiwa ameandamana na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna na Stewart Madzayo miongoni mwa viongozi wengine, Raila alikutana na maafisa wa usalama waliowakataza kuingia. Akizungumza katika ziara hiyo, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alitaja kufurushwa kwa watu walioathiriwa kama ukiukaji wa haki za kibinadamu. Raila amekashifu serikali kwa kukosa kuheshimu ahadi yake ya kuwalinda Wakenya dhidi ya ubomoaji, ikiwa mojawapo wa sera zilizoainishwa katika manifesto ya Kenya Kwanza. Baadhi ya vituo vya masomo pia ziliathirika na kufungwa huku ubomoaji ukiingia siku ya tano.
What has gone on here in Mavoko these past few days is not just inhumane, it is also ungodly. What is going on here is forced eviction, the exact crime Ruto promised to bring to an end in July last year. It's a gross violation of human rights, the right to adequate housing at a time the administration purports to be working to ensure that everyone has shelter. What's going on here indicates a systematic disregard of recognized human rights standards on the part of the state.
Waziri mkuu huyo wa zamani aliendelea kutaja ubomoaji huo kuwa usio wa kimungu, akisema kuwa unafanyika wakati ambao nchi inajiandaa kwa msimu wa mvua. Alidokeza kuwa notisi ya kufurushwa haikutolewa, akiongeza kuwa maafisa wa polisi wametumia nguvu kupita kiasi katika shughuli hiyo.
The evictions have taken place just as the rains are beginning to set in. They are taking place in bad weather, without any compensation, alternative accommodation, or access to safe and secure food, safe drinking water and sanitation, and medical services. The evictions have been accompanied by the excessive use of force by the police and local authorities. They have been intended to inflict inhuman pain and damage, and you can see my back. There are reports of injuries and theft of property belonging to the people whose suffering and loss is already too grim.
Upinzani pia umeishtumu serikali kwa kuiteka mahakama, huku wakisema kwamba ubomoaji huo ulianza mara tu baada ya uamuzi kutolewa. Aliongeza kuwa watu walioathirika zaidi ni maskini na wameachwa bila makao wakati ambapo gharama ya maisha ipo juu.
To pursue further legal redress. Someone who seemed to have known how the court was going to rule stood ready to swing into action and inflict maximum pain on residents immediately the ruling was made. Above all, this destruction of life, lifelong savings of people has come at a time that Kenyans are struggling with extremely high taxes, high costs of living, and a collapsing Kenya shilling. Without compensation, those who have lost homes will certainly never be able to rebuild.
Haya yanajiri wakati kampuni ya saruji ya Portland ya Afrika Mashariki imetangaza kuwa sehemu ya ardhi yake inauzwa huku ubomoaji ukiendelea.
Katika notisi iliyochapishwa leo, kampuni hiyo imesema kwamba itatoa kipaumbele kwa wahusika wanaochukua sehemu maalum za vifurushi. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.